Maana ya Krismasi? Kwa sababu wangekuwa wanajua maana ya Krismasi, wangekuwa wanajua maana ya Krismasi, kanisa hili lingejaa kama linavyojaza siku nyingine, linavyojaa siku nyingine. Kwa kuwa hawajui nini maana ya Krismasi, bado wanasherehekea kitu ambacho hata hawakijui. Na watu wengi wanasherehekea Krismasi hawajui maana yake ni nini. Sema Christmas. Christmas. Mass maana yake kusanyiko. Unaposema Christmas maana yake kusanyiko la Kristo. Sema kusanyiko la Kristo. Yaani unasherehekea Christmas, unaandaa pilau, unaandaa viungo, unaandaa nguo za kuvaa, unatoka out. Hiyo sio Christmas. Kama mtu anasherehekea Christmas, wanakaa mahali wakanywa bia, pombe, mavyakula, manini. Hiyo haina maana ya Christmas. Hilo sio kusanyiko la Kristo. Mwambie mwenzako, unasherehekea Kristo gani wewe? Unamsherehekea Yesu yupi? Wangapi wanajua Yesu wanamsherehekea? Nyosha mkono wako juu. Hakuna mtu anayejua hata mmoja hapa. Hakuna anayejua. Na ndio maana mimi nilitumia Christmas fungu hilo na sikukuu nikaishia pale pale. Watu wengi wanasherehekea Christmas wakiwa wametengeneza banda fulani hivi la visanamu vya kondoo na kisanamu cha mtoto, afu wanaenda pale wanapiga magoti. Huyo ndio Yesu tunamsherehekea, huyo ndio Yesu wale. Lakini Yesu tunamsherehekea sisi anaitwa mwana wa Mungu aliye hai. Alikufa akafufuka. Ni mwenye nguvu, ni mwenye uweza, ni mwenye mamlaka. Anasema uwezo wa kifalme uko mabegani mwake. Hapa anaitwa mshauri wa ajabu, anaitwa Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Yesu tunamsherehekea mshauri, wasema mshauri wa ajabu. Je, mtoto anaweza kuwa mshauri wa ajabu? Mtoto anaweza kuwa mshauri wa ajabu? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu kama mtoto, Yesu kama mwana.
Yesu kama mtoto, Yesu kama mwana.
Anajibuje? Hujui, hakuna mtu aliyekuwa anajua hapa. Mtu ananyosha mkono kabisa anajua, ulikuwa hujui. Unamsherehekea Yesu mtoto ambaye hawezi akapigana na wachawi wanaopigana nao. Na ndio maana kuna watu wengine bado wana Yesu mtoto kwa sababu waoga mpaka kwenye dini zao, wanafikiri kwamba nikitoka kwenye dini yangu watawazana. Kwa sababu ndani yake ni mtoto, ana Yesu mtoto muoga.
Amen.
Na watoto huwa hawana urithi kwenye ufalme wa Mungu. Watoto hawana nini? Hawana urithi. Unajua Yesu unayemsherehekea ni maamuzi yako wewe mwenyewe, sema ni maamuzi. Yaani sio Yesu wa kila mtu. Alivyokuwa mtoto ni wa kila mtu. Mtoto ni wa kila mtu, lakini kama kufikia Yesu mwana wa Mungu sio wa kila mtu. Ni wa sio wa kila mtu. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtuma mwanae, sio mtoto, mwanae wa pekee. Aliyetumwa sio mtoto, mwanae wa pekee, ili hapo hapo, ili unapochagua, ili kila unakuwa unaelekezwa. Kwa akiwa mtoto akaambiwa kimbieni kule Misri, kimbieni kule Misri, maana Herode anamtafuta, anataka kumuua. Herode anataka kutafuta kumuua mtoto. Which means mtoto huwa anafichwa. Alikuwa na uwezo wa kujitetea. Kuna mtu ananielewa? Alikuwa kwenye level ya kitoto kiasi kwamba kimbilieni huko, atauawa. Halo? Lakini alipobatizwa na Yohana, Wa Misri. Kwa hiyo kuna wengine wanasema Yesu alikimbiliaga Misri. Yesu hajawahi kukimbiliaga Misri. Sikiliza, nikupe fact, nikupe fact, nikupe fact.
Nipe facts.
Akiwa amejazwa Roho sasa pale, Roho Bwana alishuka kama huko kwenye mabega yake sasa. Mwenye kwamba uwezo wa kifalme uko juu yake. Akaenda kwenye sinagogi, akasoma chuo cha nabii Isaya.
Yes.
Roho Bwana yuko juu yangu. Alikuwa ana declare kile alichokipokea wakati anabatizwa. Kwa hiyo wakati anasema namna hii, akasema maneno haya yametimia masikioni mwenu. Yaani majamaa Biblia inasema yakamng'atia meno, yakamkazia macho. Yesu akamwambia bila shaka maneno haya yametimia masikioni mwenu. Biblia inasema wakawa wanamtoa nje, wakawa wanamtoa nje kwenda kumtupa kwa nini? Kwenye ukingo. Yesu hakukimbia, akapita katikati yao.
Yes.
Upite katikati ya mwaka unaokuja. Toka kwenye level ya mtoto uwe kwenye level ya mwana, upite katikati ya wachawi na adui zako in the name of Jesus. Alinitetea au niendelee kusoma andiko? Muulize mwenzako unamsherehekea Yesu yupi wewe? Yesu mwanasesere. Unamsherehekea Yesu afu mtu anavaa vinguo vya utupu. Amsherehekea Yesu ya eti jaribu kwanza. Ule Yesu amejaribu kwa Christmas ndio siku ambayo watu wanakutana na marafiki zao na maboyfriend wao na girlfriend zao wanafanya huyu Yesu ndio wanamsherehekea huyo Yesu.
Hapana.
Yaani Christmas eti ndio siku ya kufanya hivyo vitu. Wamepigwa bao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu tunamsherehekea sisi. Yesu tunamsherehekea sisi. Uweza wa kifalme uko kwenye mabega, mshauri wa Mungu mwenye Baba wa milele
Amen. Nguvu. Milele.
na maono hayana mwisho. Sema hayana mwisho.
Hayana mwisho.
Sasa ndio Yesu kwa msherehekea. Yesu ambaye umeandaa mapilao, Yesu ambaye umelala mpaka yaani sio Yesu huyo, sio Yesu huyo. Tena mwingine ambaye Yesu anapiga mfuko. Na naongea na mtu hapa. Huyo Yesu ambaye umemwandalia pilau sio huyo. Yesu ambaye umetafuta nguo ukavaa mpya sio huyo. Yesu ambaye amekufanya ukatoka mjini ukaenda kijijini sio huyo. Yesu ambaye kuna mtu anaelewa. Yesu ambaye umeita marafiki zako mkapiga bia sio huyo. Yesu ambaye amekufanya ukakusanya hela zote mwaka mzima ukala na hela ya ada ya watoto ukapunguza sio huyo. Huyo ni mwanasesere wangu huyo, huyo ni mwanasesere wangu. Huyo ni Yesu kichenjere, sio huyo Yesu tunayefahamu sisi. Oh, naongea na watu hapa. Sio huyo. Yesu tunayemfahamu mimi sio huyo sasa. Na nani ananipata pata kidogo?
Amen.
Nani amenielewa? Kuna mtu ananielewa ninachoongea?
Amen.
Au nimalizie? Ukifungua basi simama hivi, fungua Galatia sura ya 4 mstari wa 6. Sijasema ukae. Nimesema fungua Biblia yako Galatia.
Sura ya 4 mstari wa 6.
Anasemaje?
Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana,
Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana.
Mungu alituma Roho wa mwanawe moyoni.
Kwa nini asiseme kwa kuwa mmekuwa watoto? Kuna siri kwamba mtoto hawezi akarithi wala kurithishwa kitu unapokuwa mtoto, hata kama kuna mali zako zinazokuhusu zinakuwa chini ya mawakili ama chini ya uangalizi mpaka utakapokuwa mtu mzima.
Amen.
Sasa mali za mtoto zikiwa chini ya uangalizi, labda baba mdogo au baba mkubwa au shangazi au mjomba, watazitandika, watazila. Kwa kuna vitu ambavyo hutaweza kupata kwa Mungu mpaka utakapohama kwenye level ya kuwa mtoto uwe mwana.
Amen. Oh yes.
Kuna watu wengine Kutafuta hela na kujipatia mahitaji yake. Sasa Mungu akaona namna huyu ni mtoto, kwa hawezi kuendelea kukuanoint mpaka utakapotoka ule utoto wako uwe mwana.
Amen.
Hebu tuendelee. Soma.
Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alituma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu.
Mungu alituma nini?
Roho.
Roho wa mwanae mioyoni mwetu.
Yes.
Which means huwezi kuwa mwana kama una roho wake.
Amen. Aliaye Aba, yaani Baba.
Ndio.
Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana.
Kumbe mtoto ni mtumwa. Lakini ukiwa mwana hauwi mtumwa tena.
Amen.
Naongea na watu hapa leo.
Na kama u mwana, basi u mrithi kwa Mungu.
Rudia tena.
Na kama u mwana, basi u mrithi kwa Mungu.
Umrithi kwa Mungu.
Yes.
Mwana ni mrithi.
Amen.
Mwana ni mrithi wa nguvu za Mungu.
Amen.
Mwana ni mrithi wa baraka za Mungu. Mwana ni mrithi wa utajiri wa kiungu. Mwana ni mrithi wa afya ya Mungu. Mwana ni mrithi wa mafanikio. Are you ready to receive?
Lakini wakati ule, kwa kuwa hamkumjua Mungu, mliwatumikia wao ambao kwa asili si miungu. Bali sasa mkiisha kumjua Mungu, au zaidi kujulikana na Mungu, kwa nini kuyarejea tena mafundisho ya kwanza
Kwa nini kuyarejea mafundisho ya kwanza ambayo nini?
yaliyo manyonge,
Yaliyo manyonge? Kuna mafundisho manyonge, kuna mafundisho yenye upungufu ambayo unataka kuyatumikia.
yenye upungufu, yenye upungufu, ambayo mnataka kuyatumikia tena?
Siri ni nzito hapa. Mwambie mwenzako Bwana ni yako. Uendelee kukunywa mafundisho manyonge. Ubaki hivyo kama ulivyo. Haleluya. Naongea na mtu mmoja hapa. Hebu kama umekasirika nisikie amina kubwa zaidi. Kama hujakasirika pigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya.